Vita nafasi ya pili imeendelea kupamba moto. Hii ni mara baada ya timu zote mbili ambazo zinawania nafasi hiyo, na wazungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba wanaoshika nafasi ya tatu dhidi ya Azam FC wanaoshika nafasi ya pili kuweza kucheza michezo hii leo hii. Lakini matokeo yako ifuatavyo: Azam FC dhidi ya JKT Tanzania wameweza kutoka na ushindi wa mabao 2-0 kunako huo mchezo. Lakini kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Geita Gold FC wameweza kutoka na ushindi mnono wa mabao 4-1 kunako huo mchezo na kufanya gepu na kufanya pointi kwenda sawa, lakini kinachotofautisha na kuwaweka Azam FC kuwa nafasi ya pili ni gepo kubwa la pointi la magoli, ambapo Azam FC wanamzidi Wekundu wa Msimbazi Simba magoli 5. Wekundu wa Msimbazi Simba wako nyuma ya magoli 5 dhidi ya Azam,
Nafasi inakuja baada ya matokeo, yani matokeo ni kwanza. Kwa sisi kitu ambacho tunakitaka sana kushinda mechi zetu.
Wekundu wa Msimbazi Simba wako nyuma ya Azam FC kwa magoli 5. Hicho ndicho ambacho kipo hivi sasa. Azam FC wana goal difference ni 36, kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba ni 31, hivyo kutofautisha kwa magoli mawili tu ambayo yanasubiriwa kuweza kuamua nani atachukua nafasi ya pili ili aweze kwenda kushiriki kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika kati ya Azam FC au Wekundu wa Msimbazi Simba. Hicho ndicho ambacho kipo hivi sasa, lakini vita nyingine ambayo inawaniwa ni vita ya mfungaji bora kati ya Stephane Aziz Ki dhidi ya Faisal Salum Feitoto, ambaye Faisal amefanikiwa kufunga bao leo na kufikisha jumla ya magoli 16 na kuwa juu kwa goli moja dhidi ya Stephane Aziz Ki. Hicho ndicho kitu ambacho kipo hivi sasa. Ni vita ya nafasi ya pili, lakini pia ni vita ya mfungaji bora ambayo inawaniwa hivi sasa. Asante kwa kuendelea kuchagua Mtanange TV. Zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.